Tulia.
Unachukua vitu vyangu.
Wewe tulia. Wewe. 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 Acha kelele.
Sielewi.
Uelewe vipi babu twende? Hujaelewa vipi? Mambo gani? Oya. Hebu tulia hapo. Tulia.
Unachukua vitu vyangu.
Wewe tulia. Wewe. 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 Acha kelele.
Maisha haya. Yaani kila kitu sasa hivi tabu, maji hamna, umeme shida. Sasa hizi naoga nini?
Mwenyekiti.
Oh, chairman.
Oya, vipi wazee?
Niambie.
Safi.
Kama kawaida.
Kawaida sana.
Safi au sio? Karibuni wadogo zangu.
Ah, fresh.
Nakwaje?
Safi.
Vipi?
Fresh kama kawaida.
Naona kinga maji afu hayatoki.
Maji yenyewe hamna.
Wa mwoshe vitu.
Sasa sikiliza, sasa hatujaja kuongea sana. Hebu angalia tambo ile hapa.
Tambo la kwenda fresh.
Sikiliza, kuna kidogodogo iki hapa vile vile.
Ndio. Mambo yako mdogo wangu upoi.
Sinaga baya na iki hapa utampa shemeji.
Nakubali.
Kaende nacho market, unapajua market?
Nakubali.
Hiyo zawadi tumewazawadia tu. Ni fresh tu.
Sasa hapo unamalizaje? Sitaki kuongea sana.
Sasa hii si unajua kama kawaida yetu. Hii kama umeleta fresh inakaa siku mbili tatu, mimi nafanya michongo, nikishapiga nakushtua unakuja kuchukua.
Sasa sikiza nikwambie mwenyekiti.
Ndio.
Oya, hii toka 150. Sawa.
150 uchawi mdogo wangu.
Eh?
Unajua mimi mwenyewe hapa hapa tena natakiwa nipate chai, mambo yaende.
Eh.
Nyie mpate na mimi nipate. Sasa ukisema hii 150 mimi napiga shilingi ngapi?
Da. Baridi yani.
Sikiliza sasa mwanangu.
Eh.
Hiki hapa hiki.
Eh.
Mimi hiki ndawatoa misaada.
Ah. Umeona?
Hiki ndawatoa misaada. Hii sasa kisosadu.
Nilikwambia huyu mtu sie huyu.
Hivi vitu vinaeleweka.
Sikiliza. Hiki utatugea misaba au minane, iki hapa utajua utafanyaje.
Da, unaua babu, unaua, unaua.
Sikiliza babu, kwani sisi tumenunua hivi vitu babu? Sisi hatujanunua. Sikiliza mwenyekiti. Hiki hapa nilipokuambia misaba au minane. Iki hapa hiki utaforce mwenyewe tupate hela ya kutosha.
Au sio? Hapo fresh. Sasa mdogo wangu, kimeshapigwa kazi hiki kama kawaida.
Mazingira fresh.
Unajua mambo ya uchawi.
Mazingira huwa yameisha.
Yaani hapo tumemaliza hapo.
Hapo haina.
Yaani kila kitu niko fresh yani.
Basi safi. Siku mbili tu nakucheki mdogo wangu.
Imeisha hiyo chairman.
Haina noma.
Lazima uonekane kidogo.
Ila unakata stimu, unakata stimu.
Hamna, sio kata stimu, lazima kidogo ile muonekano uonekane.
Uonekane.
Bana vipi jamani?
Sio unakaa fresh.
Wazima eh? Bora nimewakuta. Sasa ndugu zangu, mimi nimekuja hapa na jambo hili moja. Mimi nimefika pale nyumbani nimemkuta wife yuko kwenye hali mbaya na ameniambia amekabwa. Na subiri nimalize na kukabwa kaka ananiambia mmemkaba nyinyi watu wa maskani. Kwa hiyo mimi kama ndugu zangu naombeni jamani mumrudishie hizo hela zake na simu yake.
Wewe unamuelewa kweli huyu?
Wewe ukakosea kituo bro. Hapo umekosea kituo kabisa.
Kwa hiyo mimi nimekosa kituo. Kwa hiyo tusije tukaona na wabaya jamani.
Mwanangu unajua kuimba kweli ya?
Anaimba kweli taarabu, muda wote unaimba wewe tangia uje.
Kwa hiyo mnaona mimi mwimba taarabu au vipi?
Naona kama Zuchu.
Bwana. Eh?
Jamani narudia tena naombeni ile hela nyinyi ile simu bakini nayo, hela ya vikoba ile jamani.
Leo sisi hatuna hela vikoba, sio shughuli zetu tunazoona ziona hapa. Au unataka tukupe nini? Mwanangu kama Zuchu
Nzuri sana.
Oh, tusije kuona na wabaya jamani.
unavyokuambia. Fresh tu.
Sikilizeni maneno yangu jamani.
Una maneno gani bro?
Wewe sikiza nikwambie mchumba tu.
Fresh. Oh.
Sawa,
Anaonekana.
Sikia.
tusilaumiane jamani.
Haina noma bro.
Wewe mchumba.
Mimi naondoka jamani.
Babu.
Sawa, haya, asanteni.
Mchumba huyo.
Wewe tutishe uje, wewe umekosea kituo.
Sawa.
Mwanangu mitia biti. Ya deki unajua?
Na nawaweza watu kama
Eh, mwanangu asije akaturoga kweli yule jamaa.
muoga, unaogopa kuroga mwili kama huo.
Ah.
Wewe vipi wewe?
Mwanangu, kumbe wewe unaoshaosha miguu ndio unajitotoa, ndio unajipoza hivyo.
Babu sikiliza, mchawi hajitangazi. Sio unanielewa? Angekuwa mtu angeturoga hapa hapa angetuua.
Kweli eh? Nakukubali mwanangu.
Chana nazo ile.
Sasa tuondoke bwana, tukuna mishe moja hivi.
Mkiji. Twende tukapeleke kazi pale kachukue hela sasa hivi.
Ah, twenzetu basi.
Mwenyekiti, mwenyekiti. Mguu wako ukaka nakuomba mara moja.
Karibu sana.
Asante.
Naam, karibu kaka.
Safi bwana.
Karibu sana.
Odi.
Aha.
Habari yako kaka?
Safi kaka, vipi hali?
Heri.
Safi, karibu sana kaka.
Mguu wako bwana.
Ndio, karibu sana kaka.
Asante sana.
Karibu tukae hapo. Karibu sana kaka.
Ah, shukrani sana.
Karibu. Ah, bwana viti vyenyewe hapa nyumbani.
Ah, hapa hapa panatosha tu.
Karibu sana.
Ah. Mwenyekiti, mimi bwana nimekuja na malalamiko.
Ndio kaka. Ndio.
Unafahamu wa vijana wakaa maskani hapa bondeni hapa?
Ndio.
Wale bwana wamemfanya vibaya mke wangu.
Ndio.
Wamemchukulia pesa, wamemchukulia na simu.
Ndio.
Na nimewafuata mpaka maskani kwao pale. Wamenijibu vibaya sana mwenyekiti. Sasa mimi kama wewe mwenyekiti wangu wa mtaa huu, nimekuja kukupa hii taarifa. Sijapendezewa na wale vijana. Na nimewafuata wamenijibu ovyo.
Ndio. Ndio.
Uongee na wale vijana wako.
Ndio.
Mimi sitaki lawama. Nitakachokifanya wasije wakanilaumu.
Sawa. Sasa kitu cha msingi, kwanza nashukuru kwa kutambua thamani yangu mimi kama mwenyekiti na kuwa na subira, ukafanya subira, umewafuata japo kwa utaratibu kuwaelezea. Kinyume chake wao wamefanya tena kukutukana.
Kabisa.
Kitu cha msingi ninachokuomba mimi, madhali umelileta hilo jambo kwangu mimi, basi mimi naomba ufanye subira ili mimi nilifanyie kazi hilo jambo.
Sawa sawa.
Mimi nitawafuata hao vijana, nitakaa nao, nitazungumza nao, mrejesho vyovyote vile ambavyo wao watakuwa wameniambia mimi, basi mimi nitakurejea wewe na kukupa taarifa. Mimi nafikiri umenielewa nilichokuambia.
Mimi nimekuelewa na mimi nakusisitizia tena.
Ndiyo.
Wewe sidhani kama watakuelewa na sidhani kama vile vitu watakuwa navyo. Ila mimi nitakachofanya cha kwangu wasinilaumu na wala tusionane wabaya.
Ndiyo. Mimi nitajaribu kuwafuata, nitazungumza nao na chochote ambacho wao watajaribu kunielezea, mimi nitakurejea wewe na nitakupa tarejea wewe.
Basi haina shida.
Karibu sana kaka.
Ah, inakuacha kaka.
Karibu sana.
Ah bwana.
Haya, zingatia lakini.
Sasa. Na wewe pia mwenyekiti uwafuate na uwaambie.
Sawa kaka.
Sawa.
Sawa. Karibu sana ndugu yangu.
Haya bwana, jioni njema. Hapo.
Haya.
Ah.